Rais John Magufuli amesisitiza kuwa serikali itaendelea kutekeleza miradi mikubwa ya maendeleo kama njia ya kuwawezesha Watanzania kukabiliana na umasikini. Ametoa kauli hiyo kwa nyakati tofauti tofauti leo Jumatatu Septemba ya 25 wakati akiwahutubia wakazi wa maeneo mbalimbali akiwa njiani kutokea Arusha kuelekea uwanja wa ndege wa Kia.
Nina uhakika ninyi wakazi wa hapa na wa Arusha mnaona Arusha inavyobadilika. Nasema uongo ndugu zangu? Barabara hii ilikuwa inapata ajali nyingi. Kuna wakati fulani watu walikufa pale kwenye daraja. Inawezekana sasa wengine wameshasahau, na hasa wanaozaliwa kwa sasa hivi wanaweza wakaona hata haya si chochote, lakini na uhakika kwa wananchi wa Arusha mnajua haya ni maendeleo, na hii ndiyo indicator ya uchumi kupanda. Nchi yoyote uchumi wake unapopanda ni pamoja na kuwa na miundombinu mizuri. Hongereni sana wana Arusha, asanteni sana. Ninafahamu nilipokuwa hapa mliniulizia kuhusu makazi ya barabara ile nyingine tunayoijenga ya kutoka Usa River kwenda mjini. Ile barabara nayo imeshaanza kujengwa, ni kilomita 42.6, na barabara yote gharama yake ni bilioni 139. Lakini wananchi waliokuwa kule ambao wamefuatwa na barabara kwenye barabara ya bypass wote wanalipwa compensation, na wengine wameshalipwa karibu wote. Tumetumia bilioni 20.9 kulipa.
Aidha, Rais Magufuli amezitaka mamlaka husika kushughulikia haraka kero za wananchi wa Pache ya Kia ambao walilalamika kwake kuhusiana na kunyang'anywa maeneo yao ya biashara na waliokuwa walinzi wa uwanja wa ndege.